Hii ni weekend ya kufosi kwa sababu macho na masikio ya Watanzania. Tanzania tuko hapa nchini, lakini akili zetu zote zipo katika taifa la Algeria kwa sababu timu zetu kubwa mbili, namaanisha Simba na Yanga, zote zipo katika taifa hilo, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika kombe la shirikisho barani Afrika, huku wananchi Young Africans wao wakiwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi Maunga Junior niko hapa kuhakikisha kwamba unapata kinachostahili. Nini maoni ya mashabiki mbalimbali waweze kutoa hisia zao ama tambo zao kuelekea kwenye michezo hiyo. Lakini kwa upande wa kamera hapo amesimama mtu mzima Luge da Pablo, na leo tuko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, William Simba, tuko naye hapa na utazungumza tambo zake ama hisia zake kuelekea kwenye michezo hiyo miwili, huku watani zake za jadi siku ya leo wakitupa karata yake dhidi ya klabu ya MC Alger pale chini ya Algeria, lakini wao wana kibarua kizito siku ya kesho ambapo wataenda kukutana na Constantine ya huko huko katika taifa la Algeria. Bila kusahau mimi napewa nguvu na Rhino Perfume, au ni wauzaji wa perfume original kweli kweli, wanapatikana pale Tabata Bima na lile duka lao la Kinondoni kwa Manyanya. Moja kwa moja tukazungumze na William Simba aweze kutoa tambo zake ama hisia zake kuelekea kwenye mchezo huo ambao leo wao wananchi wako dimbani. William.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, tunaenda kwenye wiki ngumu mbili ambayo ni tarehe 7 na tarehe 8.
Yeah. Ndio.
Ni wiki ambayo ni wiki ya CAF tunaweza tukasema. Kwanza ni fahari sana kwa Tanzania, wawakilishi wawili kwenye haya mashindano wako kwenye taifa moja Algiers. Ila sisi tupo tu kusini kwenye mji wa tatu kwa ukubwa wa Constantine. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Ina maana hata leo na kesho bendera ya taifa itapepea kwenye mlingoti mmoja, kwa sababu kwenye swala la kimataifa bendera moja ambayo ya taifa la Tanzania ndio inaweza kuonekana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni wiki nzuri sana na pia ni siku mbili ngumu sana kwa vilabu vyetu vyote viwili.
Leo watani zako wa jadi wako dimbani, una nini cha kuzungumza? Hii maana maneno ni mengi sana, kila mtu akizungumza lake. Nini maoni yako wewe kuelekea kwenye mchezo huo?
Of course mchezo ni mgumu sana. Ukiangalia mtani wangu ambaye ni Yanga amepoteza kwenye zile alama 9 ambazo anatakiwa uzichukue nyumbani, amepoteza alama 3. Kwa maana hiyo kwenye uwanja wa nyumbani ana pointi 6 pekee. Kwa maana hiyo ili kusudi Yanga aende kufuzu moja kwa moja inatakiwa apate pointi zingine 3. Ukija kujumlisha na hizi 6 ambazo atakuja azipate kwenye uwanja wa nyumbani ili kusudi zikamilike 9. Kwa sababu ukiangalia of course kwenye haya makundi japokuwa kuna timu zingine zinavukaga kwa bahati kwamba pointi 8 au 7, lakini inatakiwa uwe na 9 kwanza ndio tukae tuongee kwamba bwana pointi zako 9 zinakufanya uweze kufuzu. Kwa maana hiyo Yanga anatakiwa apambane sana. Japokuwa mpinzani ambaye anaenda kucheza naye ni mpinzani mgumu sana tena sana.
Yuko nafasi ya pili.
Yuko nafasi ya pili. Na pia ukiangalia mechi kiufundi Yanga anatakiwa tu akaboreshe tu maeneo kadhaa, na pia wao wanashambulia na pia wanaweza kwenda kujilinda, wasiweze kupoteza alama. Pengine ikiwezekana wapate hata draw tu mbeleni itakuja kuwasaidia, lakini wakienda kupoteza mechi ya leo moja kwa moja wanakuwa wana 50 za kuweza kuto kufuzu kwenye haya mashindano. Japokuwa Yanga anaanzaga kwenye haya mashindano pengine na mechi moja anaweza anaenda kufungwa. Lakini msimu ambao Yanga alienda mechi ya kwanza akafungwa, alafu hizo zingine akapata mpaka akaweza kufuzu. Alifuzu na pointi chache sana ambazo alifuzu nadhani na pointi 8 hazikukamilika kuwa 9. Kwa hiyo ni bahati sana kwenda kutegemea matokeo ya mpinzani. Issue ya kwanza kabla ya kwenda kuwin point hizi, jiangalie wewe kwanza kabla ya kumwangalia mpinzani anaenda kudondoka kwa staili gani. Kwa hiyo issue ya kwanza Yanga waende leo walinde, wafanye tahadhari za ulinzi, waende washambulie pia kwa tahadhari, ili kusudi waweze kuvuna hata alama moja. Mimi kwa upande wangu kama shabiki natamani pia kuwaona Yanga wanaenda kusogea kwenye hatua ya juu zaidi ili kusudi tupate wawakilishi miaka mingine, kwa sababu sasa hivi Simba na Yanga walivyokusanya point kwenye association tumepata uwakilishi wa timu 4 kwa miaka miwili. Hata kama Simba Yanga akiishia hatua hii msimu huu, wawakilishi wa 4 misimu inayofuata.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe unamaanisha kwamba leo unaombea mema watani zako wa jadi?
Nawaombea sana, japokuwa wamepoteza mechi ya nyumbani ambayo mechi ilikuwa ni muhimu sana. Umeona Simba of course hata kama tumecheza vibaya mechi ya Bravo, lakini tumechukua pointi 3 ambazo ni muhimu sana hasa kwenye uwanja wa nyumbani. Yanga mechi ile kiufundi walikuwa, mechi ilikuwa ni ya kwao kabisa, walikuwa wanastahili. Of course tunaweza tukaongezea tu vitu viwili vitatu, japokuwa tu Yanga moja kwa moja walikosa tu umakini, ndio maana unaona wakaenda kufungwa. Mechi kipindi cha kwanza cha pili ilikuwa ya kwao, lakini walifungwa kwa aina ya counter attack. Hasa inatakiwa wajiulize ili kusudi leo asije katokea yale. Sababu ukiangalia hata mechi ya Tabora Yanga amefungwa kwa counter attack pia. Mechi ile ni counter attack, jamaa walipata nafasi 3.
Ambazo mbili zikaenda kuzaa goli. Moja nadhani Diarra alikuja akalizuia akabana goli kidogo, mpinzani akaenda kupiga chenga, mpira ukaenda mbali. Kwa hiyo moja kwa moja wawe makini tu, waende kwenda kuwin. Mimi kwa upande wangu na waombea, lakini maombi yangu pia yanaenda na viunafiki unafiki. Unajua hatuwezi tukaongea bila kuwagusa watani.
Wewe unafikiri upo wapi hapo?
Anaweza nikachekea kwenye barakoa kama litatokea balaa. Kwa hiyo naenda na mambo mawili mawili. Navaa barakoa, naweza nikachekea kwenye barakoa, wakishinda tutawashangilia kama taifa. Pia wakifungwa kuna furaha zetu sisi ambao ni watani wa jadi. Kwanza tuko kwenye taifa moja. Nadhani kama tukicheza pengine kwenye kurudi tutarudi kwa ndege moja kutokana na ratiba itakavyokuwa.
Umeona miamba wameshusha chuma kingine, fitness coach. Ana balaa huyo.
Mimi bwana, wazungu naanza kuwajaji. Unajua wazungu ni wajanja sana. Mimi nahisi Sidla Movic yule ni mdogo wake. Ndio maana wazungu kwenye sekta ya fitness hawataki kuajiri watu wa Afrika.
Haya bwana wewe.
Na ugali wenzetu wanapenda kugawana ugali. Mbona nimemwangalia sura? Mbona nikimwangalia Sidla Movic na huyu kocha wa viungo. Kwanza kocha ametua tu ameanza mazoezi. Sijui amelitoa jamaa kwenye jeshi la Urusi huko, alikuwa anatengeneza vifaru. Kocha kafika tunaona anaanza kuwakimbiza wachezaji. Of course ni kitu kizuri sana ukiangalia Yanga pia fitness wanakosa. Ndio maana tunaona wakina Dube kabla kusadikika kwanza kulogwa, angalia wakina Dube wanaonekana hawako fitness. Kuna mpira mmoja Dube alipasiwa, nikaona tu mwenyewe yani anajikwaa anaanguka. Unaona kabisa fitness. Mtu ambaye pekee naona yuko vizuri mimi kwa kuangalia wachezaji wa Yanga ambaye nimeona alicheza kwa asilimia 76 ni Pacome Zouzoua. Yani alionyesha yeye, alionyesha kabisa kwamba anacheza, anapambana, unaona kabisa yuko fit. Nadhani kutokana na yale mazoezi binafsi ambayo tunaona wanafanya, kuna trainer wao mmoja nadhani sijui ni nani yule. Naona hata Baraka Mpenja naye naona sasa hivi anatoka six pack.
Shosho. Kwa hiyo kiufupi nao unaungana na wananchi kwa kuongeza fitness coach.
Sure. Kwa sababu wamegundua tatizo. Unajua mpira bwana unachezwa kwenye ubongo. Miguu na viungo ni vitendea kazi tu kama gari tunavyoliona na matairi kwenye kutembea, lakini kila kitu kiko kwenye ubongo. Nadhani waweke vizuri fitness. Kwa hiyo wameongeza nguvu pale, watakuwa na makocha wawili, vile vitu ambavyo vinaonekana kupungua kwa wachezaji viingie, kwa sababu kuna kitu ambacho Yanga moja kwa moja lazima tukiri kwamba fomu yao imeshuka kidogo, kwa sababu ukiangalia Yanga ya msimu jana na msimu huu, unajua ndio maana watu wengi tunaongea kwamba Yanga pengine hawezi kufuzu, na kama hakifuzu Yanga ni kwa bahati mbaya sana, kutokana na vitu kama viwili sio vitatu. Baadhi ya wachezaji wao ambao tulikuwa tunaona msimu jana wanaweza wakapambana wakaonesha yani ile kwamba kila mchezo wanautaka, mwaka huu wamedrop.
Kina Stefani.
Stephane Aziz Ki sasa hivi Aziz Ki amekuwa Azizi Andambwile. Kiwango kaka mna Aziz Ki ambaye alikuwa akifika nje ya boksi anapiga na timu inapata matokeo. Katika magoli yake 10 yote amefunga nje ya boksi na alikuwa anapiga, lakini Aziz Ki mpaka sasa hivi sidhani hata kama ana on target moja. Naona sasa hivi wameshusha viwango akina Prince Dube ambao tuliwategemea pengine kutokana na quality ya viungo wa Yanga atakuja Yanga angae sana. Sasa hivi nani unaye Prince Dube hakuna kitu. Wachezaji wengi sana, pengine mimi nadhani kocha awe anawapa wale wasimtegemee sana pia Aziz Ki, pengine wampe hata muda Chama Aziz Ki kaa kwenye mbao ndefu pale, kutakuwa kuna vitu watakuwa anaviona ni kitu gani ambacho aweze akaongeze pengine aende.
Na ulitegemea labda kwenye dirisha dogo waongeze, lakini wamefungiwa.
Sasa Aisee, wanasema ukiandamwa na misiba ukilala unaota umekufa. Ndio kinachotokea wapinzani wangu, kwa sababu wametoka kwenye misiba wanajiandaa tena walale vizuri, unatokea tena msiba mwingine. Kwa hiyo hata njoo zako ukilala unaweza ukahisi kwamba kesho, leo una msiba wa shangazi, kesho wa mjomba, kesho kutwa unawaza na kufa mimi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, lakini natakiwa tu wapambane. Hawa ni wanajeshi ambao wapo kwenye klabu ya Yanga, waipambanie tu klabu yao kama ilivyo, waende kwenye hichi kipindi kigumu. Hapo baadaye madirisha atakapokuwa wazi waende wakapambane. Hii Yanga ndio hii, mbona hakuna mchezaji aliyotoka? Ndio hii Yanga ambayo ilikuwa inawapa furaha. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vya kupita. Kwa hiyo wanatakiwa tu waamini fomu imeshuka. Wasipoamini kama Yanga fomu yao imeshuka, msimu unaweza kumaliza nafasi ya 4 kwenye ligi.
Acha wewe.
Wakiamini haya matokeo yanayotokea Yanga ya kufungwa ni football ndo iko hivyo. Ufungwe mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Yanga ilikuwa mbovu ya bakuli, haijawahi kufungwa mechi tatu mfululizo. Lazima wakubali kwamba wachezaji wao wamedrop viwango. Pale pale wakikubali tu kwamba wewe fulani hivi na hivi, wakija wakiongeza hapa hapa Yanga wanafufuka na unaenda kuiona Yanga ile ile. Kwa sababu kwa Yanga hii hakuna mchezaji ambaye ameondoka. Ndio Yanga hii ilikuwa inawapa ubingwa wakina Stephane Aziz Ki, ndio huyu amechukua uchezaji bora, amechukua tuzo zote. Tuseme zote tu. Amechukua tuzo zote hapa ufungaji bora, lakini unaangalia mwendelezo wa mwenzake ambaye alikuwa anacheza naye Feisal, anaendeleza pale pale. Lakini Aziz Ki ukiwachukua wachezaji watatu wa Yanga pale hawana goli 5 blaza. Unategemea utaenda kufanyaje kwenye timu ambazo zina quality? Timu ambazo tunacheza nazo kwenye mashindano ya kimataifa zina quality. Zinaweza zisikupe nafasi tatu ukapata nafasi hii Inatakiwa nafasi moja hiyo hiyo uweze kwenda kuitumia na kwenda kuwin mechi.
Moja.
Kwa hiyo lazima wakubali fomu yao kwa sasa hivi iko chini.
Mara pap pap dakika 90 leo zimeisha, siku ya kesho kibarua kizito upande wenu. Umejipangaje? Una imani na kikosi chako?
Bwana, tuna imani sana na kikosi chetu, japokuwa sisi kwenye haya mashindano ya kimataifa Simba sio Simba hii ambayo tunaizoea. Simba zinakuwa ni Simba mbili, naweza nikasema Simba ambayo inacheza kwenye ligi na Simba ya kimataifa. Simba inaweza ikawa inaburuza mkia sana au isiwe na matokeo mazuri kwenye ligi, lakini kija swala la kimataifa, nadhani Simba wanaenda kuwa Simba wengine. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu CS Constantine pale, japokuwa yeye ana faida kwa sababu amepata point 3. Tunaenda kucheza wababe tuseme wa kundi ambao tupo kwenye kundi. Kesho kundi ndio linatupa mtazamo nani akae juu, nani ashuke chini. Lakini ukiangalia wenzetu wana faida kwa sababu ushindi wameupata ugenini. Kwa kesho wanaanza kutumia uwanja wao wa nyumbani ambao wanataka na wao, kama sisi ambavyo tunapiga hesabu za kupata pointi 3, Constantine na wao wanataka pointi 3 pale pale nyumbani kwao, kwamba tukija tukijumlisha na zile tunakuwa tuna 6. Bado tuna mechi mbili ambazo za nyumbani zikija zikitupa point tunakuwa na pointi 12, moja kwa moja tunakuwa tumefuzu. Ni mechi ngumu, ni mechi ambaye tukimwongelea Constantine ni mbabe na ni mkongwe kwa soka la Algeria. Ni timu nzuri sana, ina wachezaji wazuri sana. Kocha wao ana mifumo mchanganyiko. Yaani mfumo, yani
Mbona kama unaingia kauoga hivi?
hamna soka uoga, nimewaangalia wale jamaa, mi timu ikija tu hivi najaribu kuanza kuwapekua pekua, naangalia hata mechi zao. Of course japokuwa hawana matokeo mazuri sana kwenye ligi yao, lakini hicho sisi kisituambie kwamba tunaenda kushinda mechi. Issue ya kuwadharau wapinzani ndio imetokea kwa Bravo. Sisi tulikuwa tunaamini Bravo atashinda 3, tulienda tukatamba 3-3, lakini mpira lazima tunapoongea mpira tuache heshima yake, yani tuupe heshima yake na maajabu ya mpira utokea. Sisi kwa Bravo tuitamba 3, ka Bravo kanashika nafasi ya 6, tukuja tukafunge. Wakaja wakatu surprise brother. Kuna muda nikawa nalegeza tai. Kumbe nimevaa jezi. Nilikuwa natamani mpira uishe dakika 47 kwenda 50.
Moto moto.
Refa tunakaa mbali, maliza mpira. Kuangalia dakika hivi, naambia bado sio dakika za mpira. Mpira lazima tuwape heshima wapinzani wao, lazima tukapambane kama wanajeshi. Vita na tabia ya kuisha, lakini natakiwa tuhakikishe wanajeshi wetu sio kapotea. Kitu ambacho kinatupa nguvu kwanza, Leonel Ateba alishai kucheza pale. Unajua silaha wakati mwingine ya kumpiga adui sio lazima uitengeneze wewe, unaweza ukatumia silaha ya adui kumpiga adui mwingine, yani wenyewe. Kwa hiyo issue kubwa ambayo tuko nayo, Leonel Ateba amecheza sana, Hizi Constantine, hata ile timu ambayo anacheza nayo mtani wetu ni timu ambazo anazijua, anajua baadhi ya fitna za Waarabu, sababu wenzetu hawa watu ambao kidogo wameendelea kwenye soka, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa nje ya uwanja, tofauti na sisi weusi tunaamini tu kwenye swala la football kwamba mpira tucheze uwanjani.
Wewe kuogopeshe kwamba wale wako nafasi ya kwanza, wewe uko nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi.
Hiyo mimi hainiogopeshi. Mimi mpira bwana napendaga sana kuupa heshima yake. Ukitaka kujua kwamba mpira ni kitu cha maajabu na mpira ni kitu ambacho sio cha kuzoeleka. Si umemwona Yanga? Sikatufunga sisi. Sisi tumemfunga Azam goli 2. Azam kamfunga Yanga. Sisi Tabora tumemfunga goli 4. Tabora kamfunga Yanga. Kwa hiyo lazima tupe heshima mpira wake. Na hilo ni funzo kubwa sana kwamba mpira huu una maajabu yake. Anaweza akawa mtu ni mkubwa sana. Tulishawahi kuongea hayo nyuma, Yanga ameenda na Mamelodi Sundowns, tulisema Yanga anakufa ndani na kufa nje. Akaja akatuonyesha maajabu ya football, na huo ndo mpira wenyewe. Lazima tuupe heshima yake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu tunaenda kupigana vita, tutapigana wote. Of course kama itashindikana kupata alama 3, basi natakiwa tuzuie tusije tukafungwa. Tukipata alama moja ugenini ni silaha kubwa sana. Baadaye kwenye makaratasi hiyo alama moja inaweza ikaja kutusaidia tunapochanga changa karata zetu.
Kwa kiufupi, wewe kwenye upande wa kushinda Simba ama Constantine unatoa asilimia ngapi ngapi?
Simba tuna asilimia 60. Wao Constantine wana asilimia 70 kwa sababu ya home advantage. Wana mashabiki, wako nyumbani kwao. Of course lazima tunapoongea mpira tusiende sana kiushabiki. Mpira ni kitu ambacho hakichezwi chumbani kwamba umejifungia. Mpira ni mchezo wa wazi. Of course nao wana asilimia kubwa sana za ushindi. Kwanza issue nyingine, amepata matokeo ugenini. Yale matokeo ya ugenini yanampa nguvu kwamba hapa nyumbani sisi tunaaminiki kila mtu ashinde pointi 3 nyumbani kwake. Nataka nichukue hizi 3 kwa Simba, lakini kama atakuja kichwa kichwa, hajazichanga karata zake vizuri, Simba tunatoa dozi hata huko huko ugenini.
Moto moto.
Yaani moto moto. Tumejiandaa kwa zana ya ubaya ubwela. Mtu ambaye kidogo anaonekana kudorora na matokeo, sisi tunamkandamiza. Ambaye yuko juu juu, sisi tunamfuata juu, tunampiga na jiwe. Tumejiandaa sana, yani sana kwa upande wetu sisi kama Simba. Sisi jeshi letu ni jeshi la wanajeshi wadogo wadogo. Kuwa na kocha wetu sisi kwa upande wa mafanikio alivyokuwa Raja, alishawahi kuchukua kombe akiwa kocha msaidizi. Kwa hizo ni silaha tu ndogo ndogo ambazo tunaenda kwenye vita moja kwa moja kuingia kifua mbele. Kwa hiyo moja kwa moja mimi na imani sana na kikosi changu.
Issue kubwa ambayo nasema kwamba kocha acheze hata mfumo wa 4-4-2, pengine tuwe tunashambulia kidogo na yani tunaenda kitimu na huku tunarudi, ili kusudi tusije tukaruhusu yale mashambulizi, maana jamaa wana mpira mchanganyiko, yani hawaeleweki. Pia wana silaha yao kubwa sana. Kuna beki wao namba 2 nimemwona anaitwa Osama. Hiyo ni mbinu yake. Yani jamaa unaweza kuhisi ni striker, ni beki kama alivyokuwa Juma Shabani kipindi kile ambacho yuko na fomu yake nzuri kabisa. Osama pale ni mtu kweli kweli. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu twende kitimu, tucheze, ikiwezekana point 3 tutafurahia, ikipatikana draw pia tutaishangilia timu nyumbani hapa, tutakuja tuwapelekee pumzi za moto, tutaenda kufuzu.
Nataka tumalize na Yusuf Kagoma bwana, kufuta posti zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mashabiki wa Simba yenyewe washtua.
Unajua kuna level za maisha. Kuna mtu mwingine anakula kisamvu, mwingine matembele, mwingine anakula nyama, mwingine kuna level fulani za maisha. Yusuf Kagoma amekuja Simba kwanza amejipata. Kujipata lazima ubadilishe simu, utoke kwenye simu uende kwenye simu nzuri. Kwa hiyo sasa alikuwa anafuta kwa sababu mimi kuna picha ambazo alipigia kwa Itel. Zilikuwa picha nyeusi. Sasa baba amepata iPhone hiyo 14. Kwa hiyo lazima picha, kila picha nayo iweka pale baba iwe mwiba.
Kinyoka.
Imenyoka. Kwa hiyo zile zote alizopiga akiwa Kigoma. Kigoma unaweza ukawa una simu nzuri lakini kutokana na vumbi pia picha zitoki kwa quality nzuri. Kigoma ni mchezaji ambaye hana hata miezi 4 Simba, ana mkataba pale. Kwa hiyo ni mchezaji wetu mzuri. Sisi kwa upande wetu hatuna hofu kabisa. Kwa upande
Haijaogopesha mpaka kufuta ule utambulisho kwa mimi mchezaji wa Simba.
anataka baba aandike kwenye simu mpya iPhone 14, aandikie kule baba. Hata maandishi ya iPhone 14 tofauti na Itel kaka. Yule ni mchezaji wa Simba, yuko Simba na bado yani mkataba wake tunaweza tukasema hata serusi moja, nusu serusi hajafikia kwenye kutumikia. Sababu Yusuf Kagoma tumemwona kwenye dabi tu baba. Mechi za tumeona kwenye dabi tu. Dabi hiyo ndo kidogo kakiwasha pale, bado kwenye ligi huko hajatumikia. Kwa hiyo ana hela yetu nyingi vibaya mno ambayo tunamdai sisi kama Simba. Kwa hiyo pale atarekebisha tu, bado ni mchezaji mzuri. Pia ameshindwa kusafiri na kikosi kutokana na majeruhi. Tumeona hata Aish Manula pale alikuwepo kwenye ile squad ambayo anasafiri, sisi tulisindikiza timu pale, lakini baada ya muda tukasikia Manula amerudi bwana. Kwa hiyo kwenye zile squad nani hakuwepo. Kitu kingine ambacho kocha wetu sisi anapendwa sana na wachezaji ni msema kweli. Kocha wetu sisi moja kwa moja ukiingia naye kwenye mazoezi, anapoenda kupanga mechi kwamba leo tunaenda kucheza na timu fulani, anakuambia kabisa Awesu, kutokana na wapinzani nilivyowasoma, wewe unifai kwenye mechi ya leo, kaa wapi? Kwenye mbaa ndefu. Yaani hicho ndio kinamfanya apendwe na wachezaji kwa sababu ni msema kweli. Mechi ya leo Leonel Ateba na fulani naona mnanifaa. Kwenye mipango yangu nyie mpo, wewe vaa bipsi, kaa jukwani. Hicho ndio kitu ambacho kinamfanya kocha wetu apendwe sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Kagoma ni mchezaji wetu, bado hata robo serusi hajatufikia, ila tu amebadilisha simu. Kwa hiyo anataka kila kitu kiandikwa kutumia iPhone 14.
Hili ni la mwisho, nataka tumalizie. Wewe nakupa ukocha sasa, unakuwa Fadlu Davids pale. Nakupa Leonel Ateba afu nakupa Dese Mukwala. Unaenda na nani?
Kwa mechi ya leo naenda na Leonel Ateba kwa mechi ya leo.
Kwa lipi unaanza na Leonel Ateba?
Naanza kwa Leonel Ateba kutokana na unajua tunapoenda kucheza ugenini kwanza lazima kuwaheshimu wapinzani. Kwa hiyo hatutajifungua mapema. Lazima tusome mbinu za wachezaji sehemu gani zina uhatari zaidi. Kwa hiyo unaposoma mbinu za sehemu gani ambazo zina uhatari zaidi, lazima awepo beki ambaye anaenda kufanya harassing kwa mabeki. Mabeki wasiwe huru. Unajua kama mabeki wanakuwa huru mipira kwao haitulii, inawahi kuja huku, mnaruhusu kushambuliwa. Kwa hiyo Leonel Ateba ile migongano migongano ya beki. So umeona mwenyewe Baka alitaka kutapika supu baba. Baka hapo kila muda lakini mwamba yuko fit sana. Japokuwa walikuwa wamemchangia mabeki wengi, lakini wani ile viwani ile Leonel Ateba ana nani sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana leo. Kama kuna lolote ambao unataka kushare na mashabiki wa Simba.
Twende tukaishangilie timu yetu pia. Nadhani mimi na imani na Simba yetu, tuje tuisupport airport itakapokuja pale, tuje tugonge chairs na kugonga tano na wachezaji, na imani kwa Simba yetu tuenda kuchukua ugenini.
Hiyo mfungwe ama mdraw au mfanye chochote.
Yaani kwa vyovyote kwenye haya mashindano ya kimataifa ni mechi za kimkakati. Inatakiwa tu uhakikishe kwamba umedraw, sawa eh? Unakuja ukichukua point 3 inakuwa ni vizuri zaidi. Hata kufungwa of course kupo, lazima tujiandae kisaikolojia. Tutakuja tutumie home advantage vizuri, tutapata matokeo na tutafuzu. Hatua hizi Simba sio issue zetu. Mimi Simba hii nitaidai kama itaishia hatua hii hata nusu. Mimi nataka kombe baba.
Bwana, mimi nikushukuru sana.